وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Suratul Baqara aya nambari 178. Aya hii ndiyo ambayo leo biidhni albari tabaraka wa taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tutaidurusu kupitia kauli za wanachuoni katika wafasiri wa Qur'ani, lakini pia tusimame kwenye baadhi ya faida ambazo tunastafidi kutoka kwenye aya hii. Miongoni mwa malengo ya sharia, maqasidu sharia, miongoni mwa malengo ya sheria ya Kiislam ni hifdhu nafs, ni kuzilinda nafsi. Kwa maana sheria inalinda uhai wa mtu, inalinda usalama wa mtu. Ni marufuku mtu kumuua mwingine pasipo na haki. Ni marufuku mtu kumjeruhi, kumuumiza mwingine pasipo na haki. Kwa hiyo aya hii inazungumzia msingi huu ambao ni msingi mkubwa, ni jambo kubwa katika mambo ambayo yanalindwa na dini. Lakini tupate tafsiri au tarjama ya aya hii, kisha tusimame kwenye baadhi ya vipengele ambavyo vitahitajia visimamo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumul qisasu, mmefaradhishiwa kisasi, mmefaradhishiwa kulipiza kisasi. Fil qatla, kwa wale waliouliwa. Alhurru bilhurri, muungwana kwa muungwana. Muungwana akimuua muungwana mwenzake naye anatakiwa auliwe. Wala abdu bil abdi, na mtwana kwa mtwana, mtumwa kwa mtumwa. Wal untha bil untha, na wakike kwa wakike. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, yoyote ambaye ataua na atasamehewa na ndugu wa yule aliyemuua, fattiba'un bil ma'rufi, basi afuatwe kwa wema katika kulipa fidia. Wa adaun ilayhi biihsan, naye alipe hiyo fidia kwa wema. Taban nitakuja kubainisha zaidi maana haya ambayo tunaeleza. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, hiyo ni takhfif, wepesi kutoka kwa Mola wenu mlezi, na ni rahma pia itokayo kwake. Faman i'tada ba'da dhalika, atakayechupa mipaka baada ya wepesi huu uliotoka kwa Allah azza wa jalla, falahu adhabun alim, huyo atakuwa na adhabu yenye kuumiza. Aya hii inabainisha masala mazima ya alqisas. Kuna jambo katika sheria linaitwa alqisas, kwa maana kisasi. Na kisasi kinachozungumziwa hapa ni kisasi cha kwenye kuua. Mtu kamuua mwenzake, masharti yakikamilika, basi na yeye anatakiwa auawe. Ahlul ilmi min alfuqaha wanasema uuaji uko aina tatu. Aina ya kwanza wanaita alqatlu alamdu, kuua kwa kukusudia. Aina ya pili wanaita alqatlu shibhu alamd, Kuua kunakofanana na kuua kwa kukusudia. Aina ya tatu alqatlu alkhata, kuua kwa kukosea. Tuje kwenye hii aina ya kwanza ambayo inaitwa alqatlu alamdu, kuua kwa makusudi. Kuua kwa makusudi wanasema ni mtu kumpiga mwenzake kwa kile ambacho inaghilibu kwenye dhana kwamba mtu akipigwa na hichi basi huenda akafa. Sawa sawa, ni mtu kumpiga mwingine kwa kitu ambacho inaghilibu kwenye dhana na katika hali ya kawaida kwamba mtu akipigwa na kitu hiki basi kufa kunatarajiwa. Aina hii ya uuaji wanaita alqatlu alamdu, kuua kwa makusudi. Haiwezekani umemtolea mtu bastola ukamshuti kweli ukampata na akafa, alafu unasema bahati mbaya. Hii hamna bahati mbaya, sababu kama umetoa bastola ni kitu ambacho kwa kile kilichotokea kinatarajiwa. Au umetoa panga unamtimua mtu ukamkata, kama ni mguu, kama ni kitu gani, damu ikatoka mpaka akafa. Huwezi kujitetea kwamba sijakusudia kuua. Ulikusudia nini? Sababu panga ni katika silaha ambazo zinatumika pia kwenye kuua. Sasa uuaji ambao mtu atatumia silaha ambayo mara nyingi ikitumika inaweza ikawa ni sababu ya kifo, uuaji huu unaitwa alqatlu al'amdu. Lakini inahesabika kuwa ni kosa pale ambapo huyu aliyeuliwa hakuwa na haki ya kuuliwa. Wanasema ni maasumu dam, ni mtu ambaye damu yake ilikuwa bado inalindwa na sheria, wewe ukamuua bila ya uhalali uliopewa na sheria. Linapotokea kosa hili, hili tayari ni kosa. Hukumu ya Uislamu ni ipi? Kwenye alqatlu alamdu ndio panatokea kitu kinaitwa alqisas, kinakuja kisasi. Sawa sawa. Na kisasi maana yake kama wanavyosema ahlul ilmi, ijapokuwa neno ambalo yani hata Kiswahili tunalitumia kwa maana hiyo hiyo kisasi, lakini wanasema ahlul ilmi almusawat. Kisasi maana yake ni kulipiza kunakofanana na kosa. Wa an yuqtala alqatil ala sifa allati qatala alaiha almaqtul, na yule aliyeua ili kisasi kiwe kisasi, naye auliwe kama vile alivyoua. Kwa hiyo kisasi maana yake ni kumfanyia mkosaji kinachofanana na kosa lake. Ameua na yeye anatakiwa auliwe vile vile. Kwa hiyo tukija kwenye uuaji, aliyeua maksudi, hatua ya kwanza anasimamishiwa alqisas, na tutambue kwamba anayesimamia haya masala ni alqadhi almuslim, ni kadhi Muislamu. Taban ukija sasa hivi kwenye kanuni na sheria za nchi, kila nchi ina utaratibu wake kufuatilia makosa ya jinai na hukumu zake, lakini sisi tunazungumzia hili katika utekelezaji wa hukumu ya kisheria. Aliyeua kwa makusudi, wanaoitafuta damu ya aliyeuliwa ni ndugu wa marehemu. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu wa marehemu wana haki ya kutaka kisasi, kwamba sisi tunataka na huyu auliwe kama alivyomuua ndugu yetu, atauliwa. Lakini pia wana haki ya kusamehe kisasi wakahamia kwenye dia. Dia tunaweza tukasema ni fidia. Sawa sawa, kwamba hapana, huyu tumemsamehe asiuliwe, lakini tunataka alipie fidia. Na fidia yenyewe si mchezo. Katika hali ya kawaida unaweza wewe ukaomba kwamba jamani, kwenye fidia msinipeleke, bora tu mniue, sababu fidia inayolipwa ni mi'atu naqa, ngamia 100, ngamia 100, na inaitwa fidia nzito, kwa maana ngamia 100 imegawanyika kwenye makundi manne. 25 ni ngamia ambao wamemaliza mwaka mmoja, bintu makhat. 25 wengine wamemaliza miaka miwili, bintu labun. 25 wamemaliza miaka mitatu, nafikiri wanaitwa jadhaa. 25 wa mwisho miaka minne, hiqa. Kati ya hiqa au jadhaa hapa nimechanganya kwenye miaka, lakini wako katika makundi Makundi manne, 25, 25, 25, 25. Kwa hiyo ngamia 100 unalipa ngamia 100 au thamani yake. Jamani, saizi thamani ya ngamia ikoje? Mwenye mwaka mmoja
Natofautiana
ha?
ile ndogo bei, wastani bei ile
Tuweke ile ya wastani
lakini rasmi tuseme yale ya Kenya kama 70,000 rasmi Kenya kabisa.
70,000. 70,000 hiyo milioni 1 sijui na nusu au na wapi huko. Sawa sawa, huyo ana mwaka huu. Yaani jaalia ngamia hawa wote kila mmoja anauzwa kwa milioni 1 au ngamia 100. Yaani hesabu ya chini ambayo haipo hiyo. Kila ngamia anauzwa milioni 1. Ina maana hapa milioni 100.
Hapa Tanzania kuna watu ambao imeuza milioni 2 ngamia.
Tayib, tuchukue makadirio ya chini yani. Sawa sawa, soko la ngamia limeshuka. Ngamia mmoja milioni 1, ina maana milioni 100 wewe zinakuhusu ustaz. Hujawahi kuziota hata usingizini. Si unaweza ukasema bora mniue tu. Tayib, kwa hiyo hatua ya pili, kama utasamehewa kifo, tunakuja kwenye nini? Kwenye dia, na dia yenyewe anasema mughalladha. Mughalladha maana yake ni dia nzito, kwa kuangalia aina ya wanyama wanaotolewa. Wanaweza kukusamehe pia dia, ikawa wamesamehe kisasi, wamesamehe fidia, wakakuacha hivi hivi huru. Hilo pia wanaweza kulifanya. Kwenye kisasi wanasema lazima waafikiane wote, ndugu wote ambao wanaitwa aswaba, warithi wa huyo marehemu, wale ambao ni aswaba. Aswaba ni yule anayechukua chote kama hakuna warithi wengine, au anayechukua chote baada ya wale wanaochukua mafungu kuchukua mafungu yao. Hii ni ilmu nyingine, lakini tutumie tu lugha ya kawaida kwamba asaba ni warithi wa kiume wa marehemu, sawa sawa. Kwa hiyo ili kisasi kifanyike lazima wote waafikiane kwamba huyu auliwe kama alivyomuua ndugu yetu, kama alivyomuua baba yetu. Kama kuna mmoja tu atasamehe aseme hapana, tunataka dia, basi hukumu inabadilika, inakuwa ni nini? Inakuwa ni dia. Ukija kwenye hii dia, ili iondoke, ni lazima pia ni lazima wasamehe wote, sawa sawa. Dia ili ifutike, ni iwe ni msamaha wa bure, ni lazima wote wasamehe. Kama atapatikana hata mmoja katika warithi ambaye atasema mimi nataka haki yangu, ina maana huyu bwana atatoa ile dia kwa kadiri ya haki ya huyu anayedai kwenye mirathi yake, kwamba kama pengetolewa ngamia 100, huyu mmoja anayedai angepata ngamia wangapi? Ngamia 6. Hawa wote wamekusamehe, amebaki mmoja, unatakiwa utoe hao ngamia wangapi? Ngamia 6. Hii ni aina ya kwanza ya mauaji ambayo inaitwa alqatlu al'amdu. Ni moja kati ya vitu vitatu: kisasi, fidia, au utasamehewa na ndugu kama wataamua kufanya hivyo. Na aya inayozungumza hayo, tunakwenda tu kwa mukhtasari kile ambacho kimebebwa na aya. Aina ya pili ni alqatlu shibhu al'amd, ni uuaji unaofanana na makusudi lakini si makusudi. Wanasema hii inakuwaje? Ni kumpiga yule ambaye damu yake bado imelindwa kwa kitu ambacho kawaida si sababu ya mtu kufariki, lakini ikatokea akafariki. Yeye ni umemuita mtoto pale, sijui anacheza, ukamwasha kibao, huna nia ya kuua, unamtia tu adabu, Lakini kile kibao akawewesuka chini, kupeleka hospitali, alishaganda zamani, umeua. Naam, hujakusudia kuua, kwa sababu ulichomfanyia kwa kawaida si kitu ambacho mtu akifanyiwa hufa kwa kitu hicho, lakini imetokea Allah kamwandikia mauti yake kupitia jambo hilo. Mwalimu darasani anamtia nyakunyaku mwanafunzi kwa ajili ya kumwadabisha. Fimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwanafunzi kazimia, amekatika kabisa. Mwalimu kaua, ijapokuwa si kuua kwa makusudi, lakini kaua. Aina hii ya pili haina kisasi, Hii ina dia, ni dia hiyo hiyo nzito, lakini huyu anasaidiwa na jamaa zake. Huyu anayelipa dia ambaye kaua bila ya kukusudia, dia hii italipwa ndani ya miaka 3 na atasaidiwa na jamaa zake. Yule wa kwanza anapambana na hali yake.
Lakini huyu wa aina ya pili zaidi ya dia, fidia, anatakiwa atoe kafara. Hii fidia atasaidiwa na jamaa zake, lakini kafara atapambana nayo yeye mwenyewe, na kafara ni kumwacha huru mtumwa. Watumwa hatuna. Kama hatuna watumwa, kitu mbadala kinakuwa nini? Aiwa, shahraini mutatabi'aini. Na haya Allah Azza wa Jalla ameyataja ndani ya Qur'an. Hii ni aina ya pili ya uuaji ambapo pia ni kosa. Aina ya tatu anaita alqatlu alkhata, ni kuua kwa kukosea kabisa. Kuua kwa kukosea katika mifano anayoelezea ni kama vile mtu unamlenga mnyama, sawa sawa, huko mawindoni huko unawinda, unamlenga mnyama, umefyatua risasi akakatiza mtu, ile risasi haikumfikia mnyama, ikamwingia mtu akafa. Kweli umekusudia kupiga, lakini sio kumpiga binadamu, sawa sawa, na wala hujakusudia kuua. Kwa hiyo anasema hii inaitwa alqatlu alkhata, ni kuua kwa kukosea. Hii wamegawanya aina mbili, hii alqatlu alkhata. Aina ya pili wakasema wanabainisha kwa mifano. Mfano, mmeingia kwenye vita Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wewe Muislamu unapambana na yule ambaye si Muislamu. Katika jeshi la makafiri ukawa unapambana na mtu unadhani kwamba si Muislamu, kumbe ni Muislamu, mpaka ukamuua. Lengo lako ilikuwa ni kuua kafiri, lakini baadaye imekuja kubainika kuwa umeua Muislamu. Hii aina ya kwanza ya mfano wa silaha hakuna kisasi, eh? Kuna dia ambayo ni mukhaffafa. Dia mukhaffafa, hawangamia wanakuwa 100 vile vile, lakini wanapunguziwa katika umri, wanakuwa 20 20, eh? 20 bintu Makhat, 20 banu Makhat, 20 bintu Labun, 20 hiqa, 20 jadhaa. Kwa hiyo hapa kumeongezeka banu Makhat. Wale ngamia wenye mwaka mmoja wanakuwa 40, sawa sawa, wa kike na wa kiume, 20 20. Lakini pia uuaji wa aina hii dia inahusika. Hii aina ya pili wanasema kilichopo ni kafara. Hii aina ya kwanza ina dia na ina kafara, na hii aina ya pili haina dia, ina kafara. Hii ya kumpiga aliyekuwa Muislamu kwenye safu ya wale ambao nadhani kwamba ni makafiri, wanasema hii haina dia, hii ina nini? Ina kafara peke yake. Hizi ndio aina tatu ambazo wanachuoni wanazungumza kwa kina. Sisi tumeparaza paraza angalau tupate nini? Tupate taswira. Na haya yote yamewekwa katika sheria ili kuilinda damu ambayo haijahalalishwa kumwagwa. Na haya yote yanafanyika pale ambapo aliyeuliwa hakuwa na haki ya kuuawa. Sawa sawa. Ndio maana katika baadhi ya sura wanazozitaja kwamba huenda mtu akaua alafu haya yasifanyike ya kisasi, hata kama kaua maksudi. Ni pale ambapo labda baba kamuua mwanawe, sawa sawa, hata kwa makusudi. Kwa kuwa hawa wanadamu hapa hamna kisasi, wanasema kuna dia barabara. Au Muislamu kamuua kafiri, hawa hawafanani. Kwa hiyo hapa hakuna kisasi, hatumwezi kumuua Muislamu kwa sababu kamuua kafiri, huyu atatoa dia hata kama kafanya makusudi. Au wengine wanasema muungwana kumuua mtwana, hawako sawa. Huyu muungwana hatolipiziwa kisasi, bali atatoa nini? Atatoa dia. Huu mtiririko ulivyo katika uuaji unafanana na ule mtiririko katika kujeruhiana. Mtu kamkata mwenzake mkono, kamkata pua, kamkata sikio. Huku nako pia kuna visasi na majeraha yamegawanywa katika makundi mbalimbali. Kuna majeraha ya kichwa ambayo ni mazito na inategemea silaha imeingia ndani kiasi gani. Kuna majeraha ya kwenye viungo Vingine. Uislamu umebainisha hayo yote, ili mradi tu yule ambaye damu yake haijawa halali, kiwiliwili chake na viungo vyake vibaki salama, lakini nafsi yake vile vile ibaki salama. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla hapa anatupa funzo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini kwa nyoyo zenu na mkawa tayari kufuata yale mlioelekezwa. Kutiba alaykum alqisas fil qatla, mmefaradhishiwa kulipiziana kisasi kwa wale waliouliwa. Kutiba alaykum alqisasu, mmefaradhishiwa, ni jambo lipo katika sheria kulipiza kisasi kwa wale waliouliwa. Lakini kama tulivyosema, kisasi hiki sio kwamba kila mtu anachukua sheria mkononi, ni pale ambapo kutakuwa na kadhi wa Kiislamu na kadhia itafika kwa kadhi na ataisikiliza baada ya kupata ushahidi, ndiyo hukumu hii inafanya nini, inafuata. Uislamu abadan haujawahi kuruhusu mtu binafsi achukue sheria mkononi katika masala mfano wa haya. Sheria mkononi ni pale ambapo limekutokea jambo katika himaya yako, umevamiwa, mtu anataka kupora mali yako, chukua sheria mkononi. Sababu ukisema labda nimwache achukue nikimbilie mahala fulani, is too late, na inawezekana na wewe pia akakujeruhi akakuathiri. Kwa hiyo unapovamiwa hapa, Uislamu umekuruhusu chukua sheria mkononi. Na bwana mmoja aliwahi kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, araaita arrajula jaa yuridu akhdha mali, nifanyeje? Kuna mtu amekuja anataka kunipora mali yangu. Bwana Mtume akamwambia mzuie. Akasema akianza kupambana na mimi, akamwambia pambana naye. Akiniua, akamwambia anta fil janna, nikimuua huwa fi nar. Qala alayhi salatu wassalam, man qutila duna malihi fahuwa shahid, atakayeuliwa akiwa anaitetea mali yake huyo ni nani? Ni shahidi. Kwa hiyo katika hali kama hii, umevamiwa, upo mwenyewe, rabbi nafsi, chukua sheria mkononi, hapo sheria imekuruhusu jitetee kadri ya vile ambavyo inahitajika. Lakini katika mfano wa haya tunayoyazungumza, mtu kaua huko alikoua ni wa kutafutwa, amepatikana, ameingia kwenye mikono ya dola na mikono ya serikali, basi serikali ya Kiislamu tunayozungumzia ndiyo ambayo itasimamia haya yote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumul qisasu fil qatla, ay farada Allahu alaykumul mumathala wal adla fil qisas. Allah amefaradhisha kisasi chenye kufanana kwa wale ambao wamewaua watu wenu wa karibu. Qala al-Imam As-Sa'di, al-Imam As-Sa'di anasema yamtanu ta'ala ala ibadihi al-mu'minin, Allah anadhihirisha neema yake kwa waja wake waumini, biannahu farada alaihim alqisas fi alqatla, kwa kuwabainishia kwamba hakuna damu ambayo Allah anakubali imwagwe pasi na haki. Ndio maana akawafaradhishia kisasi kwa wale watakaouliwa katika jamaa zao. Ai, maana yake almusawat fihi, walipiziwe kama walivyowafanyia watu wao. Wa an yuqtala alqatil ala sifa allati qatala alaiha almaqtul, na yule muuaji auliwe kama alivyomuua huyo aliyemuua. Iqamatan liladli walqisti baina alibad, na Allah kayaweka haya ili kuweka uadilifu na haki baina ya waja. Qala wa tawjihu alkhitabi liumumi almu'minin, na mazungumzo haya kuelekezwa kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, fihi dalilun ala annahu yajibu alaihim kullihim, ni dalili kwamba hili linawahusu waumini wote, linawahusu waumini wote. Kwa maana gani? Akabainisha hatta awliya alqatil binafsihi alaihim i'anatu waliyi almaqtul idha talaba alqisas wa tamkinuhu min alqatili, wa annahu la yajuzu lahum an yahulu baina hadha alhadd wa yamna'u alwaliya min aliqtisas kama alayhi adatu aljahiliya.
Anasema maana ya hii khitab, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, mazungumzo yanawahusu waumini, kwa maana waumini wote, hata wale ambao ni ndugu wa muuaji. Kwa maana gani? Hawa ndugu wa muuaji mara nyingi wao wanafanya jitihada kumficha ndugu yao, sawa sawa, wanasema damu nzito kuliko maji. Kwa hiyo maana ya aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, kama wewe umeamini na ndugu yako ndiye aliyeua na anatafutwa asimamishiwe hadi ya kisheria, mtoe, usimfiche. Utaendelea kuficha maradhi, utaendelea kuficha uovu. Kwa hiyo kama ambavyo hawa wenye kudai damu yao wanaidai kwa haki, na wewe mtoe nduguyo pia kwa haki. Lakini huu upande wa washtakiwa huu mara nyingi inakuwa ni mtihani, yani wanachoangalia ni usalama wa ndugu yao bila ya kujali kwamba alikosea au alipatia. Sasa muumini wa kweli siku zote halei maovu, hata kama yako ndani ya nyumba yake, yako ndani ya familia yake. Kutiba alaikumul qisasu fil qatla, mmefaradhishiwa kulipiziana visasi kwa utaratibu uliowekwa na sheria, fil qatla, kwa wale waliouliwa. Kisha Allah azza wa jalla akabainisha alhurru bilhurri, muungwana anapomuua muungwana mwenzake na yeye anatakiwa auawe. Na muungwana ni mtu huru ambaye si mtumwa, hajawahi ingia utumwani. Alhurru bilhurri, ay fa idha qatala alhurra faqtulu bihi alhurr, huyu huru akimuua mtu huru na yeye anatakiwa auawe. Walabdu bilabdi, na mtwana kwa mtwana, ai mtumwa anapomuua mtumwa mwenzake na yeye anatakiwa auawe. Waluntha biluntha, na mwanamke anapomuua mwanamke mwenzake na yeye vile vile anatakiwa auawe. Maana hii iko wazi, alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Lakini siku zote katika jinai kama hizi sio kwamba kila siku mwanamme ataua mwanamme, mwanamke ataua mwanamke, mtumwa ataua mtumwa. La, jinsia zinatofautiana. Inawezekana mwanamme akamuua mwanamke au mwanamke akamuua mwanamme. Tubaki hapo, sababu huu ulimwengu wa watumwa ni kama vile umeanza kusahaulika zama hizi. Kwa hiyo maana iliyotajwa kwenye aya iko wazi. Je, inapokwenda tofauti na hapo, ina maana kisasi kinaanguka au inakuwaje? Qala alulama wa dhahiru alaya anna ar-rajula la yuqtalu bilmar'a. Kama utaifasiri aya hii kwa dhahiri yake, unaweza ukasema kwamba mwanamme anapomuua mwanamke, mwanamme hatakiwi kuuliwa kwa kisasi. Kwa nini? Kwa sababu aya inasema alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha, mwanamke kwa mwanamke. Kwa hiyo ikitokea mwanamme kamuua mwanamke, dhahiri ya aya unaweza ukasema kwamba huyu mwanamme hasimamishiwi kisasi. Qala ma anna jamaahir alulamai, lakini jumhuri ya wanachuoni ala anna ar-rajula yuqtalu bilmar'a, wanafikiana kwamba mwanamme anapomuua mwanamke, huyu mwanamme anatakiwa auawe madamu wote ni watu huru. Bal naqala ba'dhum al-ijma' kalqurtubi, bali baadhi ya wanachuoni wamesema hili ni swala ambalo halina ikhtilaf. Kwa hiyo hata jinsia zikitofautiana, mwanamke kamuua mwanamme, huyu mwanamke anatakiwa auawe qisasan. Mwanamme kamuua mwanamke, huyu mwanamme anatakiwa auawe qisasan, madamu wote ni waungwana, madamu wote ni watu huru. Na kuna jambo au kuna tukio lilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba kuna Myahudi aliwahi kumuua mwanamke. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akahukumu kwamba huyu mwanamme aliyemuua mwanamke na yeye anatakiwa auawe. Ikiwa hivi ndivyo walivyowafikiana wanachuoni, hii aya tutaifasiri vipi?
Katika kuifasiri aya hii ili ikae sawa na iendane na haya ambayo tumeelezwa, kuna namna kadhaa. Miongoni mwa hizo, qala ba'dhu ulama, wamesema baadhi ya wasomi, innal ayata nazalat fi qaumin la yardawna idha qutila al-'abdu minhum an yuqtala qatiluhu al-'abd min al-qabila. Aya hii imeteremka kwa sababu kulikuwa na jamii za Waarabu ambao anapouliwa mtumwa miongoni mwao, mtumwa wao hawaridhii kulipiza kisasi kwa kumuua mtumwa kutoka kwenye jamii ya wale walioua. Na walikuwa wanasema la nardha muqabilahu illa rajulan hurran afdala min qatili, haturidhii kulipiza kisasi isipokuwa kutoka kwa mwanamme ambaye ni huru aliye bora kuliko huyu aliyeuliwa. Wa idha qatalat imra'atun min ghairihim imra'a, na ilikuwa inapotokea mwanamke akauliwa katika jamii yao, kwenye kulipiza kisasi wanasema hapana, hata kama aliyeua ni mwanamke wanasema hatumtaki huyo mwanamke, tunamtaka nani? Tunamtaka mwanamme. Na anapouliwa mtu huru miongoni mwao wanasema tunataka tuue zaidi ya mmoja, kwa sababu mtu huru kwetu ana thamani. Fanazalat alayatu fihim, aya hii ikateremka kuwabainishia hawa kwamba mmoja kwa mmoja, huru kwa huru, mtumwa kwa mtumwa, mwanamke kwa mwanamke, kwa sababu mizani waliokuwa wanaitumia haikuwa mizani ya sawa. Akiuliwa mwanamke miongoni mwao wanataka walipize kwa mwanamme, hata kama aliyeua ni mwanamke. Anapouliwa mtumwa wanataka walipize kwa kumuua mtu huru. Kwa hiyo aya ikaja kubainisha kwamba alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Thaniyan, jawabu la pili katika kuiweka sawa hii maana, wamesema baadhi ahli alilmi anna hadhihi alaya mansukha, kwa mtiririko huu alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Wanasema aya hii imefutwa na aya nyingine ndani ya Qur'ani inayosema wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal-aina bil-ain wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Taban aya hii imekusanya visasi katika nafsi kuua na visasi katika kujeruhi. Al-ainu bil-aini, jicho kwa jicho, anayetofoa na yeye atofolewa. Wal-udhuna bil-udhuni, sikio kwa sikio, ukikata na mwenzako na wewe wakatwa. Wasinna bisinni, jino kwa jino, ukimngoa mwenzako na wewe wangolewa hata bila ya ganzi. Waljuruha qisas, na watu wanapojeruhiana basi kisasi pia kinazingatiwa, na huu ni mlango mpana. Lakini ya shahid kama tulivyoeleza, kinachozingatiwa, wengi katika wanachuoni wanazingatia uhuru na utumwa, ijapokuwa wapo wengine kwa aya hii wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, wanasema hata huru anapomuua mtumwa anatakiwa huyu huru na yeye auawe, lakini wengi katika wanachuoni wanasema hapana, huru anapomuua mtumwa huyu huru hauawi. Kinachotokea huyu huru analipa nini? Analipa fidia. Wallahu aalam. Katika masala ambayo pia ahlul ilmi wanayajadili, lau kikundi cha watu kitamuua mtu mmoja, sawa sawa, kikundi cha watu 10 wamemvamia mtu mmoja wakamuua, kisasi tunalipiza kwa nani? Wote hawa wanauliwa, wote wameamua wacha tumvamie, nadhribuhu darbata rajulin wahid, tumshambulie kipigo cha mtu mmoja mpaka wakamuua. Wote wanatakiwa wauawe, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kuhusiana na bwana mmoja ambaye aliuliwa, akasema lau tamala alayhi ahlu Sanaa laqataltuhum jamia, lau watu wa Sanaa wote, aliuliwa na watu saba huyu bwana, anasema lau watu wa Sanaa Misri, yani Yaman, wote lau wangeli jipango akamuua huyu mtu mmoja, na mimi ningeliwaua wote. Kwa hiyo watu wengi wanaposhirikiana wakamuua mtu mmoja wanauawa wote, na mtu mmoja anapowaua watu wengi, maana damu zimeshaachana hapa, Atauawa peke yake madamu ni peke yake. Alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Kisha Allah akasema faman ufiya lahu min akhihi, faman ufiya lahu min akhihi ay idha afa waliyul maqtuli anil qatili ila diya, yoyote atakayesamehewa kwa chochote kutoka kwa ndugu wa aliyeuliwa, ndio umesamehewa kwamba jamani tumesamehe kisasi. Sasa Allah anatoa mwongozo, wewe ambaye umesamehewa kulipizwa kisasi, nini unatakiwa ufanye? Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, yoyote ambaye atasamehewa min akhihi, kutoka kwa ndugu wa yule aliyeuliwa, shay'un, chochote atakachosamehewa. Na hii shay'un wanachuoni wameitengenezea faida baadhi yao, wakasema kama tulivyotanguliza, ikiwa warithi wote watataka kisasi, alqisasu haqqun, lakini ikiwa mmoja tu, wako 10, 9 wakasema kisasi, mmoja akasema hapana, mimi nimesamehe kisasi, hapa kinakufa, hukumu inahamia kwenye nini? Kwenye fidia. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, atakayesamehewa kutoka kwa ndugu wa aliyeuliwa chochote au na yoyote. Lakini wanasema lugha ya Qur'ani iliyotumika imetumika lugha ya ukhuwa, faman ufiya lahu min akhihi ay min akhi almaqtul, lakini imetumika lugha ya ukhuwa ili hawa wanaodai kisasi ikiwezekana pia waingie huruma, wamsamehe huyu ambaye amefanya kosa la jinai kwa ndugu yao au kwa jamaa yao. Taban kusamehe ni bora zaidi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kisasi kinafaa, dia inafaa, lakini kusamehe kabisa pia kunafaa na mtapata ujira kwa Allah azza wa jalla. Lakini kama mtaomba kisasi, hamna lawama kwamba wale watu bana hawana huruma. Hii ni haki ambayo tumepewa kisheria. Kama mtasamehe kisasi mje kwenye dia, pia ni haki ambayo mmepewa na sheria. Na kama mtasamehe dia au fidia, iwe ni msamaha wa bure, hiyo ni bora zaidi. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, yoyote atakayesamehewa katika hao wauaji au muuaji yoyote atakayesamehewa na ndugu wa aliyeuliwa chochote, Allah anampa maelekezo huyu aliyesamehewa, fattiba'un bil ma'ruf, fattiba'un bil ma'ruf, fattiba'un bil ma'ruf. Wanasema hili linamuhusu yule sasa anayedai fidia, kwa maana faman ufiya lahu min akhihi shay'un, atakayesamehewa kwenye kisasi, hukumu ikahamia kwenye fidia. Fattiba'un bil ma'rufi, huyu anayefuatilia fidia yake aifuatilie kwa wema. Qala al-Khazin, wanasema mfasiri al-Khazin, fattiba'un bil ma'ruf ay falyattabi' al-waliyu alqatila bil ma'rufi, huyu wali anayedai haki ya damu yake ambaye amesamehe kisasi anataka dia amfuatilie huyu anayemdai kwa wema. Kivipi? Fala ya'khudh akthara min haqqihi wala yu'annifuhu, asidai zaidi ya ile haki yake wala asidai haki yake kwa ukali. Wamesamehe kwenye qisas, wamehamia kwenye nini? Kwenye fidia. Fattiba'un bil ma'ruf. Qala ar-Razi ay alla yushaddida bil mutalaba, asimshadidie katika kumdai kile anachotakiwa alipe, bali yajri fiha ala al-adati al-ma'lufa, bali amdai kwa mujibu wa mazoea. Kwa maana in kana mu'siran fanadhira, ikiwa huyu anayetakiwa kulipa fidia hali yake ni ngumu, aongezewe muda. Wa in kana wajidan li'aini al-mali fa innahu la yutalibuhu biziyadati ala qadri al-haq, na ikiwa ni mtu ambaye ana uwezo, huyu anayedai haki yake ya fidia asidai zaidi ya ile haki aliyopewa kisheria. Isije kwamba bana, nimekusamehe kweli ngamia ni 100, lakini nilikuwa nina uwezo wa kudai kisasi, umesalimika, fanya hata ngamia 150. Haifai. Fattiba'un bil ma'ruf, kile unachokidai kidai kwa wema.
Fattiba'un bil ma'ruf, kwa hiyo haya ni maelekezo yanakwenda kwa yule ambaye anadai haki yake, anatakiwa aidai kwa wema. Qala wa ada'un ilayhi bi ihsan, wa ada'un ilayhi bi ihsan, na huyu anayedaiwa atekeleze, alipe kile anachodaiwa kwa wema. Wa adaun ilayhi bi ihsan, ai maana yake ala alqatili, inampasa yule muuaji aliyesamehewa kisasi akaja kwenye kulipia fidia. Adaun ilayhi biihsan ay min ghairi matlin wala naqsin wala isaatin fi'liyatin au qawliya, wakati analipa asicheleweshe madamu anaweza, na asipunguze katika yale malipo, wala asiwe mtovu wa nidhamu kwa kutoa maneno mabaya au kufanya vitendo vibaya, kwamba ashasamehewa sasa anatembea mtaani huku anajitutumua. Haiwezekani bana, nyinyi na njaa hizi kweli mtaacha hii hela? Nyinyi ilikuwa lazima mchukue hela tu, maana nikifa si nimekufa, tumekosa sote. Kwa njaa zenu ndio maana mmechukua hii hela. La, wa adaun ilaihi biihsan, alipe lile deni analodaiwa kwa wema. Qala Ar-Razi, anasema Imam Ar-Razi akituongezea maana na kupanua mafhum. Qala fa amma al-ada'u bil ihsan falmuradu bihi, maana ya kulipa kwa wema, alla yadda'i al-i'dama fi hali al-imkan wala yuakhiruhu ma'a al-wujud, asije akadai kwamba hana, hawezi wakati ambao anaweza kulipa, wala asicheleweshe wakati ambao anaweza kuwahisha. Wala yuqaddimu ma laysa biwajibin alayhi wa an yuaddi dhalika almal ala bishrin wa talaqatin wa qawlin jamil. Pia asitoe kile ambacho si wajibu kutoa, na wakati anatoa awe na bashasha, aonyeshe uungwana na awe na kauli nzuri kwamba jamani, asanteni kwa kunisamehe, pamoja na kuwa mali inamtoka na inamuuma, lakini wale ndugu kusamehe kisasi kuja kwenye kudai pesa ni hatua nzuri. Wa adaun ilaihi biihsan. Kwa hiyo anayedai anatakiwa adai kwa maaruf, na anayelipa anatakiwa alipe kwa ihsan. Kwenye kudai imetumika neno maaruf, sawa sawa, ay maaruf urfan wa maaruf shar'an. Dai kwa ule urfu wa watu, mazoea ya watu. Ndio maana tukaeleza kwamba ni kawaida asiye nacho anacheleweshwa, sawa sawa. Kwa hiyo wakati na wewe unadai, kama mtu hana pia mpe muda. Na wewe ambaye unalipa, limetumika kwako neno al-ihsan, na al-ihsan ni kufanya kitu katika ubora wake, usicheleweshe, sababu kuchelewesha kulipa wakati una uwezo wa kulipa ni dhulma, kama alivyosema alayhi salatu wasalam, matlul ghani dhulmun, ucheleweshaji wa malipo kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa ni dhulma anayomdhulumu yule ambaye anamdai. Dhalika, hayo yote yaliyotangulia, kufaa kusamehe watu wakamia kwenye dia, takhfifun min rabbikum, hii sheria iliyowekwa na Allah azza wa jalla ni takhfif, ni uwepesishaji uliotoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Haya ni maneno ya Allah, maana yake ni kwamba waliotutangulia sisi huenda sheria yao haikuwa kama ilivyo sheria yetu. Ndio maana wanasema ahlul ilmi, hadha au fi hadha ishara ila ma shara'ahu Allah li hadhihi al-umma min akhdhi ad-diya, wa kanat banu israila la diyata indahum wa inma huwa al-qisas faqat. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wanasema hii ni ishara juu ya wepesi wa sheria ya Allah tuliyopewa umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Banu Israil kwenye makosa mfano wa haya ilikuwa hakuna kitu kinaitwa fidia, hakuna dia, inma huwa alqisasu faqat, hukmu aliyowekewa ni kisasi tu.
Lakini sisi kuna qisas, kuna dia, na mwisho wa siku kuna alafu, msamaha wa bure. Takhfifu min rabbikum, Allah ametufanyia sahali, ametufanyia wepesi. Hii sheria iliyotajwa katika hii aya, wale wasiokuwa Waislamu wanaweza wakaifasiri tafsiri ngumu. Sawa sawa, sababu wao wanajifanya watu wa kheri, wanaogopa sana damu, ijapokuwa mauaji ya siri ni mengi zaidi. Sawa sawa, hao wanajifanya haki za binadamu, haifai kunyonga, haifai kuua. Sio kwamba wao hawaui, ni wauaji wazuri, sema wanaua kwa siri. Sasa Uislamu umeweka hili jambo bayana, si kwa malengo mabaya. Aya inayofuata Allah atakuja kubainisha kwa nini haya ameyaweka. Lakini tuamini siku zote hakuna sheria nzuri kushinda sheria ya Allah Azza wa Jalla. Na wale wanaoikimbia sheria ya Allah, sheria inawavuta, wanakuja polepole. Dunia hivi sasa imekaribia kukiri kwamba mfumo mzuri wa kuiendesha dunia kwenye kila kitu ni mfumo wa Uislamu. Kwenye magereza ni mfumo wa Uislamu. Kwenye uchumi ni mfumo wa Uislamu. Kwenye utawala ni mfumo wa Uislamu. Dunia inakiri hata kama haitaki kutamka. Kwa hiyo hata kwenye hili tusipate ukakasi kwamba jamani, mtu anauliwa kabisa hivi hivi na yeye sikaua. Lakini kuna jambo hapa Allah analitaka kwa waja. Sababu lengo si kumuua mtu. Lengo tumeelezwa na Allah Azza wa Jalla kwenye aya inayofuata ambayo itakuwa ni aya ya majlisi ya wiki ijayo insha Allahu Taala. Lakini katika hili tuamini tu kwamba Allah ametuwekea huu taratibu na lengo lake ni kutuhurumia na kutufanyia sahali. Dhalika takhfifun min rabbikum, hukumu hii ni uwepesishaji unaotoka kwa Allah Azza wa Jalla, wa rahma. Lakini pia ni rahma ya Allah hii. Rahma bil jamii, rahma ni kwa wote. Kwa yule aliyeuliwa ni rahma, na kwa huyu anayetaka kuuliwa kwa kusimamishiwa hadi ya qisas kwake pia ni rahma. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Hapa ukiangalia wote, aliyeuliwa, wanaodai damu na huyu ambaye anatakiwa auliwe, kwa hukumu hii ya kusamehe, kuja kwenye dia, kuja kwenye msamaha wa bure, kuna rahma ya Allah Azza wa Jalla. Anayeuliwa huyu hata kama atauliwa tayari kuna rahma. Sawa sawa, hata kama atauliwa kuna rahma. Akisamehewa, akitakiwa alipe dia, kuna rahma. Akisamehewa kabisa pia kuna rahma. Inawezekana kusamehewa kabisa, hii rahma inaonekana, au kutoa dia rahma inaonekana, lakini akiuawa rahma iko wapi? Akiuawa kweli kuna rahma? Naam, akiuawa kuna rahma, sababu inakuwa tayari ameshatanguliziwa malipo ya kosa lake alilolifanya katika hii dunia. Kwa hiyo kapunguziwa mzigo. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atakayefanya dhambi akasimamishiwa hadi, hiyo hadi kwake ndiyo msamaha. Na yule atakayefanya dhambi asimamishiwe hadi, amri yake iko kwa Allah, akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe. Kwa hiyo katika mema ya alhududu ash-shar'iyya ni kafarat, ni kafara, ni kama vile sehemu ya nini? Sehemu ya msamaha. Ndio maana mtakumbuka wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna mama aliwahi kuja kwa Rasulullah akamwambia, ya Rasulullah, inni asabtu haddan fatahhirni, ewe Mtume wa Allah, nimefanya dhambi ambalo linawajibisha mimi kusimamishiwa hadi, fatahhirni, nitakase. Anamtakasaje? Kwa kumsimamishia alhadd. Kweli akajiri aliyojiri, lakini mwisho wa siku yule mama akasimamishiwa hadi kwa kupigwa mawe. Alipopata joto la mawe akaanza kuingia mitini, masahaba wakaanza kumsema vibaya. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, huyu ametubia toba ambayo lao ingegawanywa kwa watu 70 katika nyinyi wa Madina ingeliwatosha. Kwa hiyo anasema alhudud ni kafarat.
Inaposimamishwa hadi kwa mkoseaji fulani, ni kama vile anatakaswa na lile dhambi ambalo kwa ajili yake amesimamishiwa hadi. Na adhabu ya hapa duniani hata ikiwa nzito vipi, ya akhira ni nzito maradufu. Kwa hiyo hii ni rahma. Iqamatul haddi rahmatun min Allahi liibadi, kusimamishiwa waja hadi ni rahma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake. Kwa hiyo iko wazi hata kama atauliwa ni rahma, lakini kama watu watamsamehe waje kwenye dia, Allah ndiye aliyeweka sheria hiyo, pia ni rahma. Lakini kama atasamehewa kabisa bure, aachwe huru bure, pia ni rahma, na rahma iko wazi kwenye hili. Lakini kwa wale au kwa yule aliyeuliwa ni rahma kwake, kwa sababu Allah azza wa jalla hajataka damu yake iende bure, anamhurumia hata kama tayari ameshaondoka, hataki haki yake ipotee. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Allah rahma yake wasi'at kulla shay, hakuna haki ya yoyote itakayopotea mbele ya Allah azza wa jalla. Na hawa ambao wanadai damu, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, watakaposamehe waje kwenye dia au waje kwenye msamaha wa bure, watapata ujira mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kwao pia inakuwa ni sehemu ya kuvuna thawabu inda Allah tabaraka wa taala. Qala dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, ay bil jami'i hatta bil qatil haythu saqata anhu alqatlu wa bi awliya'i al-maqtul haythu ubiha lahum an ya'khudhu al-iwad. Kisha Allah akasema baada ya kutoa mchanganuo huu, faman i'tada ba'da dhalika, atakayechupa mipaka baada ya hapo, ay faman i'tada ba'da akhdhi dia wa qabuliha, atakayekwenda kinyume na kuchupa mipaka baada ya kuwa ameshapokea ile fidia na amekubali kupokea fidia, kachupa mipaka vipi? Qala al-Imam ar-Razi, al-muradu alla yaqtula ba'da al-'afwi wad-diya, asije tena kugeuka akaua baada ya kuwa alishatangaza msamaha. Hii ni i'tida. Faman i'tada ba'da dhalika, atakayechupa mipaka baada ya hapo, tayari umeshasamehe, uko tayari kupokea nini? Kupokea fidia. Usibadilishe maamuzi ukasema hapana, inauma, lakini mi lazima nitamuua. Haifai. Na hii ni ada ambayo walikuwa nayo kabla al-Islam. Inna ahla al-jahiliya kanu idha afaw wa akhadhu ad-diya, wanasema wale waliokuwa kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walikuwa wanaposamehe alafu wakachukua dia, washapokea dia, thumma dhafaru ba'da dhalika bilqatil qataluhu, alafu ikitokea wakamtia mikononi yule muuaji ambaye dia washachukua, wanamuua tena. Fanaha Allahu an dhalika fi hadhihi alaya, Allah azza wa jalla akalikataza hilo katika aya hii. Faman i'tada ba'da dhalika, atakayechupa mipaka baada ya hapo, yani atakayeua baada ya kuwa alishasamehe na akakubali kupokea dia, na huenda dia ameipokea. Au faman i'tada ba'da dhalika, atakayechupa mipaka baada ya hapo, bi an qatala ghaira alqatil, kwa kumuua ambaye si muuaji, au akthara min qatilihi, au talaba akthara mimma wajaba lahu min ad-diya, kwa kumuua ambaye si muuaji, au akaua zaidi ya muuaji, au akaomba fidia zaidi ya ile ambayo imewekwa na sheria, huyu pia anahesabika kuwa amechupa mipaka. Faman i'tada ba'da dhalika, baada ya hii bayani iliyotoka kwa Allah azza wa jalla, atakayechupa mipaka baada ya hapo, falahu adhabun alim, huyu atakuwa na adhabu yenye kuumiza. Ay adhabun alimun muji'un shadidun yawm alqiyama, adhabu hii yenye kuumiza atakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu amefanya khiana. Imekuja katika sahihi al-Musnad ya Imam Ahmad kwamba man usiba biqatlin fa innahu yakhtaru ihda thalath, yule aliyeuliwa nduguye anachagua moja kati ya mambo matatu ambayo tumeyataja: imma an yaqtas, alipize kisasi, wa imma an ya'fua, au asamehe bure, wa imma an ya'khudha dia, au achukue fidia. Waman i'tada ba'da dhalika falahu naru jahannam khalidan fiha, atakayechupa mipaka baada ya hapo, huyu ataingizwa katika mateso ya moto wa jahannam, akae humo milele. Wamesema baadhi ya wafasiri, faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim, ay adhabun alimun fi dunya, huyu anatakiwa apate adhabu yenye kumuumiza katika hii dunia. Adhabu yenyewe ni ipi? Alqatlu. Anayesamehe alafu akaua kwa mkono wake, huyu naye anahesabika kuwa ni muuaji, sawa sawa, anatakiwa asimamishiwe hadi na yeye. Kwa hiyo faman itada ba'da dhalika falahu adhabun alim, maana yake ni kama vile maamrisho anapewa watawala. Yule ambaye ameshasamehe lakini baadaye akawazunguka akaenda kuua, falahu adhabun alim, na yeye mnatakiwa mumuue kwa sababu anahesabika kuwa ni muuaji kama alivyokuwa muuaji yule wa awali ambaye walimsamehe. Li'annahu qatala ba'da al'afwi wa akhdhi diya, kwa sababu ameua baada ya kuwa alishasamehe lakini vile vile akachukua fidia. Wasahihu min hadhaini alqawlaini anna almurada bidhalika aladhabu alalimu fi alakhirah, lakini kauli sahihi na yenye nguvu, faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim, atakayechupa mipaka baada ya hapo atapata adhabu yenye kuumiza. Adhabu hiyo ni mbele ya Allah azza wa jalla. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo wujubu iqamati alqisas, ni wajibu wa kusimamisha kisasi. Masala ya qisasi ni masala ya haki na ni masala ambayo yapo. Lakini vile vile katika faida, anna tanfidha alqisas min muqtada aliman, kusimamisha kisasi ni katika mambo ya kiiman, kwamba hawalifanyi hili isipokuwa wale ambao wana iman. Ndio maana aya ikaanza ya ayyuhalladhina amanu, wa anna tarka tanfidhi alqisas naqsun fil iman, na kuacha kutekeleza kisasi pamoja na kuwezekana ni upungufu katika iman. Ndani ya aya tumejifunza adhakaru yuqtalu bidhakar, mwanamme anauliwa anapumua mwanamme mwenzake kwa ijmaa ya wanachuoni, kwa kauli ya Allah azza wa jalla, alhurru bilhurri. Lakini kuna masharti yamebainishwa. Sharti la kwanza, an yakuna alqatilu mukallafan, yule aliyeua awe amekalifishwa na sheria, yani mtu ashabaligha na akili zake timamu, si mwenda wazimu huyo muuaji, ili asimamishiwe qisas. Sababu mtoto mdogo na mwenda wazimu hakuna qisas bila ikhtilaf. Lakini vile vile yushtaratu an yakuna almaqtul ma'sum ad-dam, kama tulivyoeleza, yule aliyeuliwa ni sharti awe damu yake imelindwa na sheria. Fala yajibu alqisas biqatl harbi, hakuna qisas muislamu atakapomuua kafiri ambaye anaupiga vita Uislamu. Kuchukua sheria mkononi kakosea, lakini hakuna qisas. Tutahamia kwenye masala mengine. Tumeeleza ikhtilafu ya wanachuoni baada ya kueleza itifaki yao anna al-abda yuqtalu bil'abdi, kwamba mtumwa anapomuua mtumwa mwenzake na yeye anatakiwa auawe. Lakini wakakhtalifiana, je, huru anapomuua mtumwa huyu huru anatakiwa auawe? Baadhi ya wanachuoni wakasema naam, nao ni jumhuri ya wanachuoni, lakini wengine wakaenda kinyume wakasema hapana. Kauli ya jumhur, alhurru yuqtalu bilabdi. Kauli ya jumhuri wanasema muungwana anapomuua mtumwa na yeye muungwana anatakiwa auawe. Lakini kauli nyingine wakaenda kinyume na hapo. Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema dhahaba Abu Hanifa, madhehebu ya Abu Hanifa, anna al-hurra yuqtalu bil-abdi, ni kwamba huru anapomuua mtumwa na yeye huru anatakiwa auawe.
Liumumi ayati al-Maida, kwa sababu aya iliyopo katika suratul Maida inaeleza kwamba nafsi kwa nafsi, na hii ni kauli ya Imamu Thauri na Ibn Abi Laila na Daud, na inapokewa kwa Ali na Ibn Mas'ud na Ibrahimu an-Nakhai na Qatada pamoja na wanachuoni wengine, na inawezekana kauli hii ikawa ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, wallahu a'lam. Katika faida ambazo tunazipata kwenye aya hii, fadilatu al-afwi fi al-qisas, fadhila za kusamehe kwenye kisasi. Wanasema ahlul ilmi, wa huwa afdalu bil ijma', na kusamehe ni bora zaidi kuliko kuomba qisas. Na wamestadili na baadhi ya aya miongoni mwa hizo, faman afa wa aslaha fajruhu ala Allah, na katika aya walizotumia faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lah. Lakini pia katika faida ambazo wanachuoni wamezidadavua, anna fa'ida al-kabira la yakhruj min al-iman, anayefanya dhambi kubwa madamu hajaitakidi uhalali wake hatolewi kwenye wigo wa imani. Anayefanya dhambi kubwa madamu hajaitakidi kwamba kufanya hivyo ni halali, la yakhruju min al-iman, hatoki kwenye iman. Tofauti na al-khawarij wal-mu'tazila. Al-khawarij anayefanya dhambi kubwa anamtoa katika dini. Al-Mu'tazila anayefanya dhambi kubwa hawamtoi, lakini kama vile wamemtoa, kwa sababu anasema yuko kwenye manzila mbili, hayuko kwenye iman wala hayuko kwenye ukafiri, na akifa anaingia motoni. Kwa ni kama vile wamemkufurisha. Lakini as-sahih min madhhabi ahli sunna wal jamaa anna murtakiba al-kabira la yakfur ma lam yastahillaha, anayefanya dhambi kubwa hakufuru madamu hajaitakidi kwamba kufanya hivyo ni halali, anaamini kwamba hii ni dhambi, huyu atabaki kuwa ni mu'min. Faman ufiya lahu min akhihi, Allah akaendelea kuthibitisha udugu. Faida ya mwisho ambayo tunamalizia, wujubu al-adai ala al-qatil bil ihsan bila mumatala wala ta'khir. Yule ambaye anadaiwa baada ya kusamehewa anatakiwa atoe fidia, basi sheria inamwelekeza atoe fidia kwa wema, asicheleweshe madamu anacho cha kuwalipa wale ambao amewakosea kwa kumuua ndugu yao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum alqisasu fil qatla, mmefaradhishiwa kisasi kwa wale watakaouliwa. Alhurru bilhurri, muungwana atauliwa atakapomuua muungwana mwenzie. Walabdu bilabdi, na mtumwa atauliwa pale atakapomuua mtumwa mwenzie. Waluntha biluntha, na mwanamke atauliwa pale atakapomuua mwanamke mwenzake. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, yoyote aliyeua atakaposamehewa kutoka kwa ndugu wa yule aliyeuawa chochote atakachosamehewa kutoka kwenye qisas ikaja kwenye dia, fattiba'un bilma'rufi, basi hawa wanaodai wamfuate katika kuchukua haki yao kwa wema, wa adaun ilaihi biihsan, na yeye anayedaiwa fidia ailipe ile fidia kwa ihsan na kwa ubora. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, hii sheria ya kuruhusu msamaha ni kuepesishwa kuna kutoka kwa Allah azza wa jalla, na ni rahma vile vile itokayo kwake. Faman i'tada ba'da dhalika, atakayechupa mipaka baada ya hapo kwa kumuua ambaye alishamsamehe au kumuua zaidi ya yule ambaye ameua, falahu adhabun alim, bila shaka huyo atapata adhabu yenye kuumiza. Aya hii huenda haipo katika maisha yetu moja kwa moja, sababu hatuna sehemu ambayo tunaweza kukimbilia tukaifanyia kazi aya hii. Hii haina maana kwamba aya haifanyi kazi. Aya inafanya kazi. Na katika ufanyaji kazi, taban ziko nchi zinatekeleza hizi sheria za Kiislamu, na sisi ambao hatuna uhuru huo, utekelezaji wetu ni kuamini kwamba kufanya kitu fulani ni kosa. Sawa sawa. Kuua kwa kukusudia ni kosa, na hukumu ya kisheria ni 1, 2, 3, 4, 5. Kuua kwa kutokukusudia pia ni kosa. Kuua kwa namna yote katika zile namna tatu ni kosa. Lakini pia kupitia aya hii Tunaona jinsi gani kama tulivyoeleza Allah Azza wa Jalla anaonyesha thamani ya Muislamu na kwamba damu yake inatakiwa ilindwe kama ambavyo mwili wake pia unatakiwa ulindwe, na ili kuyatia thamani maisha ya mwingine ambayo yamepotezwa bila ya haki, Allah Azza wa Jalla ameweka kisasi bila ya kujali aliyeua ana heshima gani kuliko huyu aliyeuliwa. Madamu tu damu ya huyu ilikuwa haijaruhusiwa kumwagwa, lakini akatokea mtu akaimwaga, basi huyu aliyemwaga damu hii na yeye vile vile damu yake inatakiwa imwagwe. Kuna hikma gani katika hukumu, mfano wa hukumu hii? Allah Azza wa Jalla anatueleza hilo katika aya ya 179 ambayo tutaanza nayo insha Allah Taala katika majlisi ijayo. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.